Muungano wa mawakili kutoka maeneo Mlima Kenya pamoja na wale wa kutoka eneo la Bonde la Ufa hii leo wameandaa maandamano mjini Nyahururu kwa kile wanachodai kuwa ni unyanyasaji mikononi mwa afisa mkuu wa usajili wa ardhi Nyandarua Bwana Charles Ayienda. Wanasheria hawa wameeleza kwamba hatua hii imechochewa na serikali kuu kukosa kuchukua hatua kwa Bwana Ayienda licha ya tuhuma za ufisadi zinazomkabili na pia barua zao kwa serikali kuu kukosa kutiliwa maanani. Kulingana na mawakili hawa, msimamizi wa ofisi hii Bwana Ayienda amekuwa akiwakandamiza kwa kuitisha hongo ili kutoa huduma na hata wakati mwingine kushirikiana na watapeli kuwaponza wakazi wa maeneo haya na kuwanyima haki zao za kumiliki ardhi.
Kunyanyasa shosho kama huyu, hata unatafuta laana na kuanza kumuitisha pesa. We are here to change that and remind the people of Nyahururu and Nyandarua County and everyone in the country that will not accept impunity anywhere.
Every time Ayienda knows that the people who are going to come, including us, the LSK Nyahururu chapter, to address issues, this is what he normally does. Yeye hufunga ofisi na wanatoroka.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wanasheria kutoka Mlima Kenya Bwana Joel Mutuma, walisema kwa muda sasa Ayienda amekuwa akiongoza ofisi yake kama ya mtu binafsi hata kuwatishia wale wanaoripoti hulka zake. Mutuma aliongeza kuwa wako tayari kuandaa msururu wa maandamano ili kuona kwamba Ayienda amebanduliwa afisini.
His time is up and we are here to expect change. And we are here to remind him that if the change does not happen, we are ready and willing to continue with this protest every Friday until he gets out of here. We shall not relent, we shall not stop. Our expectation is nothing less than having a change from this station. We are ready and willing as a Mount Kenya branch and Rift Valley branch to do a petition and collect views from the public and even the advocates who have been harassed and do a petition to the Ministry of Lands to actually have him totally interdicted.
Naye aliyekuwa spika wa zamani wa kaunti ya Nyandarua Bwana Ndegwa Wahome, ambaye pia ni mwanasheria, alieleza kuwa Bwana Ayienda kwa mara si moja amekuwa akiendeleza shughuli za ofisi kwa majigambo na pia kuwanyima huduma wakazi wa Nyandarua. Bwana Wahome ameomba tume ya uchunguzi kubuniwa ili kuchunguza malalamishi haya na hatua mwafaka kuchukuliwa ili kuona kuwa huduma za serikali zimeweza kupatikana kwa urahisi.
Even the service charter that is in this office, it is only for comical relief. It does not apply on anything. It is so sad. And through my chairman and the chairman of the Mount Kenya, and as an advocate in this office, we are asking that actually we should have an inquiry opened in Nyahururu to investigate the kind of damage that Charles Ayienda has caused to this region when he has been the land registrar.
Bi Cecilia Njoki ambaye ni mkazi wa eneo la Nyandarua na mwathiriwa mikononi mwa Bwana Ayienda amesema kuwa ametafuta haki yake ya kumiliki shamba kwa miaka 2 sasa ila hajafanikiwa, kwani Bwana Ayienda amekuwa na hulka ya kumuitisha hongo kila anapofika afisini, na hata wakati mwingine juhudi zake za kupata haki kotini hazikufua dafu kutokana na kile anachodai kuwa Bwana Ayienda anatetea wanawakuu fulani serikalini.
Na hii kesi nilianza 1990 ya shamba yangu. Kesi inakuja koti inaamua. Aye, ofisi ya registrar kwa sababu ndio ilikatakata shamba yangu na ya settlement. Kukuja hapa wanakanyagia chini. Tukaita, tukasema tutolewe watu walileta shamba. Wakakuja hapa kwa Ayienda, wakaambiwa wasitoke shamba. Mimi ni nani? Tajiri ile ananyang'anya shamba alikuwa survey, alikuwa nini? Veterinary Kenya mzima, anaitwa Peter Isodeka. Ananimwagia barasi shamba na hata waleo barasi hiyo zake siko kwa shamba yangu miaka hiyo yote. Ayienda alisema alipewa na hii mwanaume 500,000 na mimi nimpe nusu ya shamba.
Mawakili hawa sasa wanatoa wito kwa serikali kuu kusikiza kilio chao na kufanya mageuzi ya haraka ili kuboresha huduma kwa mwananchi. Nikiripotia runinga ya Mzalendo kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, mimi ni Laban Muhinda.